Wangu mimi mwanaume ndani sina hela na 20,000 tu dokta. Naomba msaidie mdogo wangu, naomba dokta.
Wewe dada unacheza na roho mdogo wako. Nimhudumie vipi? Wewe unafikiri amekuja katika hoteli kusema mhudumie kikombe cha chai? Huyu anahitaji kusafishwa, damu imepungua hapo. Damu ipo mzunguko wa uniti moja. Umenielewa? Maji yameisha mwilini huyu hapo alipo, tunatakiwa tumjaze maji mengi mwilini. Huyu hapo alipo pumzi inaanza kutoka, tunatakiwa tutafute accelerator kwa sababu ya kumjaza pumzi, utamjaza. Wewe unaleta mambo ya siara. Wewe unaleta masiara, wewe kutoa mimba unaona kazi ndogo hiyo.
Nakuomba dokta nisaidie.
Siwezi.
Nisaidie dokta, nakuomba.
Siwezi.
Nakuomba dokta nisaidie, nisaidie dokta, nisaidie. Nisaidie. Nakuomba unisaidie dokta, nisaidie.
Sawa, twende.
Nisaidie.
Nitakusaidia lakini sasa. Lakini tuelewane kabisa. Mimi nataka hela yangu moja kwa moja na nyingine utanilipa. La sivyo natoa mimba nusu, baadaye mkinimalizia hela yangu nakuja namalizia nusu nyingine. Maana yake nitatoa kiuno na kichwa nitabakiza miguu. Mkileta masiara mtoto miguu itacheza tumboni. Njoo.
Mambo ya kijinga jinga mimi sitaki bwana.
Sasa wewe ni vipi jamani, mbona kama unanifukuza?
Si kama nakufukuza, si kama nakufukuza. Wewe mke wa mtu, eh? Mume wako unatoa utakuta anazunguka huko. Anazunguka hadi tu hapa ndio. Na wewe anakukuta hapa ndio kinatokea ni nini hapo?
Sasa basi nikae mpaka jioni. Alafu nitajua cha kumdanganya.
Kupumzika hadi jioni? Wapi?
Si nitajua cha kumdanganya.
Wapi? Yaani kupumzika jioni hapa kwangu. Na sasa hivi unakuta watu wanatusikia huko. Wakamwambia mumeo kwa ajili afike hapa unategemea nini? Mama wewe ondoka.
Basi ni chumu kidogo.
Mambo ya kutumiana hapa hakuna. Inawezekana watu washatuona sasa hizi. Sasa hizi watu wanaweza kana nasikia huko wakaanza kumwambia mumeo, nenda.
Ah, basi naenda basi hata nichumu.
Kukuchumba tutatuona wakati mwingine mama. Ila sasa hizi nenda kwanza.
Sasa kidogo tu jamani.
Sitaki nenda. Eba, si uende. Nenda kwanza.
Nakupenda.
Lione hilo. Mke mtu vipi huyu? Mke wa watu sijui vipi hapa. Na nilimwambia jana bana, usikae sana hapa wewe kuondoka hataki. Vitu vya kijinga hivi.
Feti. Shoga yangu sijui nikwambie. Yaani hata sijui nifanye nini hapa sasa hizi. Nimetoka kwa yule mwanaume shoga yangu nilikwambia sijui smart sijui nini, ndio nimelala kwake. Mimi ndio narudi saizi asubuhi nafanya nini shoga yangu mimi jamani? Nitamwambia nini yule mwanaume mimi akanielewa jamani? Mimi ndio nisharibu ndoa yangu mimi jamani.
Sasa ngoja nikwambie. Hivyo unaendaje sehemu unalala na mwanamke wa mtu, unalala na mwanamume mpaka asubuhi? Hata kwako ukumbuke?
Sasa Feti mimi nimekuja unisaidie shoga yangu sana unanikandamiza tena.
Ndio maana mara kwanza nikakwambia, nadhani maneno yangu uliyakumbuka. Nadhani nilikwambia haya maneno.
Point yangu ndio hiyo, naenda mwambia nini yule mwanaume nimetoka wapi saizi? Nimelala usiku wote huo kwa nani? Feti naenda ongea nini mimi?
Yaani shogangu kwa msaada hata sina. Sina shogangu msaada sina kabisa. Umenielewa? Kwa sababu mara yako wewe usikufanye ukaja kugombesha mimi na mume wako. Sina msaada kabisa. Hata sina msaada na wewe. Kwa mimi ninachokuomba tu rudi kwa mumeo.
Utanikuta nimekufa shoga yangu, utanikuta nimekufa mimi. Wow. Feti naomba nisaidie shoga yangu. Na basi haya, ninge basi tunani nikae yani nipumzishe ile akili yangu.
Wapi?
Dakika 5 tu.
Wapi cha kukusaidia? Rudi kwa mume wako. Unaenda shoga yangu.
Basi utakuja
Ama hayo maongezi yako tutakuja kuongea huko kwako.
Feti basi uje unitetee shoga yangu, mimi nitafanya nini?
Nitakuja, nitakuja, wewe nenda, nenda, nenda. Nitakuja, nitakuja.
Feti usiniangushe basi.
Usijali.
Kashatoka mpuzi. Eh?
Yaani kweli mke wangu kweli anatembea na mwanaume mwingine kweli?
Kila siku nikikwambia yule bwana wako, yule mwanamke wako balaa walikuwa uniamini au?
Sasa mke wangu mimi.
Ngoja nikuulize swali. Hivi wewe unawezaje kutembea na mwanamke malaya design ile? Mwanamke mke wa mtu analala na mwanaume mpaka asubuhi?
Sasa leo nguo umeroweka, ungeniambia basi mimi ningekwambia.
Nguo nimeziroweka.
Bwana mimi niletee suruali.
Ninapokuambia nguo nimeshaziroweka ndani ya beseni, yani hapo ziko ndani ya maji.
Sasa kwa nini uroweke usiniambie? Sasa unaona yote yanasababisha. Mimi nataka niwahi nimkungute yule.
Tena mtu ingie ndani. Twende.
Wewe bwana una visa vyako. Mimi nishakwambia ungeniambia mapema kwamba mimi naweka hizi nguo ndani sio ku.
Twende bwana. Twende, hebu twende. Twende.
Sasa mapenzi gani haya naye?
Mimi nimewaita Shemeji yangu, mimi nimekuita hapa na shemeji rafiki yake mke wangu. Nimewaita mnisaidie jambo moja kuhusiana na huyu mke wangu. Kitendo alichokifanya jana kwa kweli kijanipa amani. Mke wangu jana amelala nje. Nashangaa, najiuliza mpaka sipati majibu kwamba hii tabia ameitolea wapi. Na kibaya zaidi amerudi saa 2 asubuhi. Bora hata angerudi saa 11 au saa 10.
Sawa. Washemeji, mimi nimekuelewa. Dada yangu, kuna kitu hiki kimoja unatakiwa utambue. Dada yangu, wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kwa mwanaume anaweza akatoka ndani ya nyumba akaenda kwenye mihangaiko yake huko.
Ehe, shemeji, umeongea vizuri. Yeye anataka tushindane mimi na wewe. Mimi niko kwenye mihangaiko. Sasa mimi nikitoka naye akitaka atoke. Sasa hiyo inakuwa sio mwanamke.
Kwa anaweza akaenda kama hivyo alivyoenda, asirudi. Ila akaenda kutafuta kwa ajili ya kukuletea wewe uliye ndani ya nyumba. Sasa unapotaka kusema mimi ndiyo nitasema sikuwepo, naye aseme alikuwa amelala wapi. Kwa unataka kujilinganisha na mwanaume wako sasa. Utambue wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kwa hicho umechokifanya ni kitu kibaya sana.
Mimi ninachoona hapa, Monica, shemeji. Monica atakuwa muombe mume wako msamaha na shemeji muombe mkeo msamaha. Haya mambo yaishe.
Hapo mimi kumuomba msamaha haiwezekani. Sisi ni wanaume. Wanyakyusa kwetu ni mwiko, nipigie magoti mwanamke. Mimi kweli nikaanguke kwa mke wangu.
Shemeji, punguza jazba. Dada, kitu cha kufanya unapaswa umuombe mume wako msamaha. Unanielewa? Unanielewa?
Nimekuelewa kaka.
Unapaswa umuombe mume wako msamaha. Haya, piga magoti.
Piga magoti Monica, muombe mume wako msamaha.
Piga magoti! Ha?
Haya mambo yapo katika ndoa.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Mimi nimeshakusamehe sababu ya shemeji yangu hapa na nani. Mimi nimekusamehe. Shemeji bwana, mimi ameisha sababu kwa heshima yako. Ila sipendi hii tabia ikajitokeza. Sipendi.
Haitajirudia tena mume wangu. Sitaweza kufanya.
Wewe nisikilize mimi ninachokwambia. Mimi nimekwambia beba, fungasha hizo dawa zote. Akufungie dawa ambazo zimeisha muda wake, akufungie dawa original zote achanganye. Mimi nikija huku najua mimi ndo nafanya biashara vipi? Wewe utakubali kupata hasara watu vipi wewe? Ya binadamu, ya mifugo, ya wadudu, wewe leta, mimi nakulipa hela. Haina haja ya vibali. Vibali nini siku hizi watu tunacheza madili bwana?